Mimi naitwa Mr. Bonges. Niko hapa na Bonface Onsongo.
Bila shaka yote.
Tuangalie ile games zimechezwa mingi weekend. Matokeo tuko nayo, lakini let us talk about the biggest team ambazo zilicheza jana na ni timu ya Manchester United wakichuana na vijana wa timu ya Arsenal. Najua mashabiki mko na feelings tofauti tofauti, lakini tutoe feelings kidogo tuangalie game ilikuwaje. Onsongo, tuanze. Game ilikuwaje?
Bado wacha kwanza mimi niweke feelings kidogo.
Eka feelings.
Niweke feelings kidogo.
Eka feelings.
Mr. Bonges, sijawahi sikia uchungu vile nilisikia jana.
Hiyo tunajua. Ile lazima ungesikia uchungu.
Wallahi tena.
Hiyo uchungu ni kama nini?
Yaani hiyo Siwezi kuelezea.
Kama umechukuliwa bibi. Ni uchungu mbaya.
Hiyo uchungu, tafuta shabiki mwingine wa Arsenal akwambie vile anasikia because kulose hiyo game
Kwani expectation yenu ilikuwa gani?
That is a game home, tuko home. Squad yetu iko fiti, Mr. Bonges. Kila mtu wako. Hatujaipoteza game yote home. You don't expect to lose against Manchester United. Yaani mimi nilikuwa najua hiyo game tunashinda.
Ulikuwa unajua mnashinda. Ni nini, oh, apart from mlikuwa na wachezaji wote, nini ingine ilikuwa inakufanya una believe kwamba hii ni game mnafaa kushinda?
Because Man U si eti ni timu inaweza sumbua Arsenal sana. Of course Man U alipiga Arsenal ya mwisho lini?
The last time Carrick akiwa alipiga
Kitambo 20 miaka kama 10 inakaribia kuisha. Ni kitambo sana. So nilikuwa na believe squad ambayo Arsenal wako nao, quality ya wachezaji ambao Arsenal wako nao. Of course nilijua Man U itasumbua, but nilijua Arsenal itashinda hiyo game.
Unajua Arsenal watashinda game. Ukiangalia game, Manchester United walifungwa mapema dakika kama ya 20 hapo na sita. Vijana wa timu na walifunga kupitia ilikuwako ni set piece tu fulani ilikuja hivi na juu, Saka akapeana cross nzuri wakafunga. Hiyo ikafanya vijana wa timu ya Arsenal wakacheza vizuri sana. Walianza kupotea wapi?
Nadhani kwamba si kupotea, seme mali shida ilitokea ni makosa ambayo baadhi ya wachezaji walifanya kama Zubimendi. Ukiangalia bao yenye Manchester United walifunga ilikuwa tu ni Zubimendi alimpea assist Mbeumo. Mbeumo, na unajua Mbeumo ni mchezaji mzuri, quality yake, akapiga bao. So hiyo makosa ilifanya Arsenal kuna vile walishtuka kwa namna fulani, alafu Manchester wakapata hiyo momentum, kumbe tunaweza funga hawa jamaa. Then wakaenda hivyo hivyo, jana wakapata ile nguvu zaidi. Ndio hivyo basi waka
Na ukiangalia wanasema Arteta pia anategemea sana siku hizi set pieces. Na hizo set pieces mlipata nyingi, kona mlipata nyingi, lakini mlitumia moja peke yake. Bado iko wapatia ushindi.
Of course
Au hakuna zile wachezaji wangekuwa nayo ile rivalry, ungesema unataka kuona wachezaji wa timu ya Arsenal wanabishana, wanataka pia wafunge kama goals ambazo Arsenal Man U walifunga.
Hakuna haja ufunge zigo bao tamu zui nini. Hizo set pieces, Arsenal ndio tumevuka set pieces nyingi sasa this season. Na that is the reason wako top of the Champions League table, top of the Premier League table. Wewe sema labda ni kitu mbaya wanafanya.
Point ni nne.
Because ingekuwa ni sawa kama ni kitu Kama ni kitu mbaya angekuwa anafanya, angekuwa top vitu sahihi wako hapo juu.
Point ni nne. Hiyo ni game moja.
Kumaanisha ni kitu poa.
Kukuwa top ni kitu ya muhimu.
Ni ile Ni ile sometimes inakataa. I'm telling you, ni kitu poa anafanya, but hiyo sometimes kama jana ilikataa. Jana Arsenal wamedominate game vizuri. Si eti Manchester walicheza vizuri sana sasa. Mimi naweza compare game ya first leg Man U na Arsenal. Man U walicheza vizuri zaidi kuliko game ya jana.
Lakini walishinda.
Lakini hiyo walishinda ya kwanza. Alafu sasa hii yenye wamecheza vibaya, si eti vizuri sana, si eti game inapendeza sana, ndio unapata Man U wanaondoka na ushindi.
Hiyo ndio inaitwa giving you a medicine of your taste.
Sometimes huwa Na unajua inauma sana.
Kupea dawa yako.
Wacha tena niweke feeling kidogo.
Eka feeling. Huwezi kaa bila kuweka feeling.
Unajua inauma sana, Mr. Bonges. Wakati Man U wanapata 3 shot on target. Yaani shot on target tatu tunatoa ndani.
Yes. Zote zinapigwa.
Inauma sana. Inauma sana.
Na alafu unafunga dakika 86 wewe kama ya mwisho. Inapendeza. Hivyo ndo game ilikaa. Mi nadhani Manchester United wameanza kujielewa. Mechi zingine kama tano hivi tutakuwa tunashinda. Mechi zingine tano tutakuwa tunapiga.
Hujaweka feeling. Hebu weka feeling sasa pia wewe. Unajua pia
Unajua, wacha kwambie, kama kuna kitu inanifurahisha ni kuona Manchester United tukipiga Arsenal nyumbani na Arsenal wakiwa na wachezaji wote. Unajua hakuna excuse that yo huyu sijui hakukuwa, huyu hakukuwa. Hakuna kitu tamu kama hiyo. Watoto wadogo piga kitu.
Unajua
Mimi nakwambia kitu moja. Wachezaji ambao wanacheza hapo United wapatie mechi ngapi? Nne. Hakuna mchezaji atatoka Arsenal akuje acheze Manchester United aanze.
Wacha basi nikwambie. Naona hiyo kiburi yako.
Na si kiburi. Hiyo ni kitu wenyewe. Unajua shida tukisema ukweli tunasema ni kiburi.
Kiburi itaisha. Kwani Ruben Amorim hakushinda Liverpool, hakushinda hakushinda.
Ruben si kocha. Wacha wewe unaleta mambo ya Ruben Amorim.
Nakupa tu mfano.
Sasa tunaongelea kocha ambaye yupo.
Man U kupiga timu kubwa hiyo tumezoea. Si sasa wamekuwa na form, sasa mseme wako na form nyingine nzuri sana. Trust you me, wakipata timu ndogo, Mr. Bonges, Si Fulham inakuja hapa next.
Hizo Hatukuwa na kocha, tulikuwa na kocha mgani anacheza back three, hiyo si yetu. Sasa tuko na kocha.
But Si mlikuwa mnashinda game kubwa.
Unaona, sasa hii tunataka tushinde sasa zaidi mpaka hizi ndogo. Wewe tupatie muda. Game ngapi?
It's alright.
Nne. Hakuna mchezaji wa Arsenal anaweza kuja hapo Manchester United aanze kiti. Hakuna.
So hata nikwambie kitu moja.
Wewe uliona bao ya Dorgu wewe?
Niliona, of course niliona hiyo game, but hata nikwambie kitu moja. This is Manchester United. The next few weeks, kitu kama wiki 2 kutoka saa hii, mtakuwa hivi tena.
Hiyo ni feelings. Hiyo ni feelings.
Si, mimi nimeona Man U ikipiga timu kubwa.
Ah, hiyo ni feelings, kata hiyo kitu Hiyo ni feelings, mimi nakwambia.
Man U ikipiga timu kubwa bana.
Sisi tutapiga mpaka hizo ndogo. Hata Fulham tunawapiga next.
Okay, ni sawa. Si tuko hapa.